Kwa hiyo sasa natumia fursa hii kwanza kuzindua rasmi kabisa jezi za klabu ya Azam FC 2023 2024, jezi bora kabisa ambazo zinakwenda kompiti anga za kimataifa. Kwa hiyo hapo mtaona kile kitu ambacho chetu kilichokuwa bora kabisa. Unaona logo yetu bora kabisa ya klabu ya Azam FC.
Yes.
Hatari sana.
Hatari jamani,
Hatari sana.
Jezi kali sana na
Bwana, umri ungekuwa hujaenda ningerudi kuja kuomba usajili pale. Hii jezi si
Nadhani mmeona yani
Tumeona, lakini tunataka kuona live zaidi.
ya
Hivyo ndivyo ambavyo zinaonekana kwenye picha hizo jezi mpya kabisa za Azam FC, lakini kwa sasa unaziona live zaidi. Hawa ni wale ambao baadhi ya wale uliowaona kwenye picha. Karibuni jamani, karibuni, karibuni. Yani sasa take a look. Yes. Mama. Ehe. Yani vizuri tu tuzione hizo jezi. Yeah. Hii ndio home kit.
Home kit hapa.
Okay.
Hii ndio home kit. Hii ndio second.
Hiyo ni
Hii ndio chaguo la mwisho. Yani ukiangalia
Hii ndio chaguo la mwisho kweli?
chaguo la tatu.
jezi zetu ukiona pale kidogo watuonyeshe kidogo, ni wape wa Tanzania kidogo. Ukiangalia jezi zetu unaona kabisa hizo pattern. Hizo pattern hizo kwa wale wachakachuaji wale hawezi kuzichakachua kwa sababu hiyo moja ya kitu chetu ambacho kinaweza kujua ubora wa jezi yetu. Ukiangalia hizo pattern hizo tunazijua ziko katika mfumo gani na zimetengenezwaje na kuna serial code katika hizo pattern. Kwa hiyo hiyo ni jezi ya blue, nadhani mnaiona iko katika ubora wa hali ya juu. Ukiangalia huko kuna Azam ni sponsor yetu, kwa maana kuna Bagamoyo Sugar ambaye sasa hivi amekuwa ndio sponsor yetu mwingine ambaye ameingia, ambaye ni sukari yetu ambayo ilikuwa bora kabisa ambayo iko kule Bagamoyo yenye kiwango kibora zaidi.
Okay.
Upande ule mwingine utaona ni logo yetu ambayo tulizindua miaka mitatu iliyopita, logo bora. Lakini kubwa zaidi ni jezi ambazo zina ubora wa kimataifa. Kwa maana angalia hiyo jezi ya gold, ni jezi ambayo hata unaweza kuombea mkopo kwa sababu ni jezi ambayo inakuonyesha wewe ukawa nadhifu. Lakini ni jezi ambayo imetengenezwa kwanza, stitching zake ni nzuri, kitambaa chake ni nzuri, quality ya matilio yake iko vizuri sana.
Okay.
Ndio maana jezi zetu ukiangalia hata watu ambao wanatumia jezi zetu miaka 10 ni watu ambao zinaendana. Yaani jezi hii mtu akiwa hata amekaa miaka 5 miaka 6 yuko katika ubora ule. Lakini pia ni jezi ambazo zinaweza ukafua kwa maji yoyote yale.
Okay.
Lakini la kuongezea baridi mikoa yote.
Chumvi, baridi yoyote. Okay, Tunga tunakushukuru, lakini
Lakini la mwisho bado tumezindua vitu zaidi. Nadhani kuna mwaka huu tumeleta kits zaidi.
Tutarudi hapo kwenye kits nyingi zaidi.
Tutarudi. Okay.
Bado muda tunao.
Okay.
Leo Alasiri Lounge ni special kabisa kwa wewe shabiki wa Azam FC, lakini pia shabiki wa soka kunako bara la Afrika kwa ajili ya kutazama uzi mpya wa soka hili wa klabu hii ya Azam FC. Mwenzetu Mohamed Mohamed yupo kule Tunisia kwenye kikosi kile ambacho umepata kukiona na wao wakitutazama wakiwa kule nchini Tunisia, na sasa tunaungana naye Mohamed atuambie kikosi pamoja na timu nzima imepokeaje uzinduzi huu wa jezi za Azam FC. Mohamed, kama unatupata?
Asante Balkisi Njuke kutoka hapo studio Tabata jijini Dar es Salaam. Hapa katika mji huu, katika jiji hili la Tunis, mambo yamekwenda vizuri kabisa. Timu nzima pamoja na wachezaji wameweza kushuhudia uzinduzi huu wa jezi hizi ambazo zimezinduliwa hii leo, wakiwa wameweza kushuhudia rangi ile ya nyumbani na ya away, lakini rangi mpya kabisa ile ya gold imeweza kuwa ni mvuto zaidi. Moja kwa moja nimpe ofisa habari wa Azam FC aweze kuzungumza kwa undani zaidi hiki ambacho kinaendelea hapa pamoja na huko. Hashim Ibwe, unaweza kaendelea.
Kwanza itakuwa dhambi nikianza kuongea na watu kabla sijasema mwenyewe. Nadhani nimeshuhudia reveal ya jezi ambayo ni ya viwango vya juu sana. Jezi fulani hivi ambayo iko simple na imekuwa kubwa kwa vile ambavyo tulikuwa tunaitegemea. Kwa hiyo hii ni taarifa tu rasmi kutoka Sousse, Tunisia. Tunasema kwamba utupishe yeyote ambaye ulikuwa unadhani pengine una jezi ya kweli sokoni, kwa sababu wenye jezi ambayo ni jezi bora zaidi tuko hapa na tuko tayari kwa ajili ya kutake over soko la jezi. Na nje ya jezi tatu ambazo umeziona, kuna jezi zingine ziko hapo. Kuna hizo tracksuit ambazo zitakuwa zinatumika kwa ajili ya kusafiri. Kuna jezi ambazo zitakuwa zinatumika na technical bench na vitu vingine kadha wa kadha kama hivyo. Na kama ambavyo unashuhudia, jeshi letu lote lilikuwepo hapa likiwa linafuatilia uzinduzi huu rasmi. Bila shaka Watanzania watakuwa wamefurahi, lakini neno la kwanza naomba nisikie kutoka kwa captain, team captain Bajana, tafadhali simama kidogo. Nahodha wetu alikuwa akiwaongoza wachezaji wenzake wote. Nipe reaction yako kuhusu jezi kwa mara ya kwanza tumeziona na tunaamini kwamba ni jezi ambazo zinakwenda kusumbua sokoni.
Reaction yangu nimeshtuka, kitu cha kifani kikubwa. Jezi zimekuwa nzuri, zinavutia kwa kweli. Kila mmoja wetu hapa amefurahi kuna jezi, tuna jezi nzuri msimu huu. Na imani kila kitu kitaenda poa.
Uzito wa jezi ya gold ukoje kwako kama nahodha?
Mimi nimevutiwa na blue. Blue imenivutia zaidi. Pia gold pia ni nzuri, but mimi nimevutiwa na blue.
Kwa hiyo kama tunapiga zote kapteni, mechi zote ukivaa blue unategemea ukivaa blue wewe unachimba tu.
Mimi ukiambia nichague nitaambia tuchague blue muda wote.
Haya. Jakabola Akaminko, let's have a quick word here. Ghana is where gold comes from. That is a land of gold. Your first reaction when you saw the gold jersey, what did pop up in your mind? Did you expect that?
I wasn't expecting that, but I think it is good. It is nice. Yeah, because when you wear good, you call for attention. So I think when you wear good on the field, you need to show your character on the field. So I think the spirit will be more higher this season.
So definitely we are going to have a lot of tension.
I think so.
Haya, Akaminko anasema kwamba hakuona jezi ya blue ikiwa inakuja. Kama ambavyo nimekuambia mwanzo kwamba Ghana, taifa ambalo anatoka, ni miongoni mwa mataifa ambayo yanazalisha dhahabu pia kwa wingi. Kwa hiyo kwa namna ambavyo ameizungumza, anasema kwamba hakuiona ikija. Ni jezi nzuri ambayo ukiivaa obvious inatengeneza watu kutamani kukuona, ile attention inatengeneza matamanio ya watu juu yako kwenye lile jambo ambalo unalifanya. Kwa hiyo kwetu sisi kama Azam Football Club possibly tuna attention kubwa. Kiongozi wetu miongoni mwa viongozi wa wachezaji kambini, Idris Ilunga Mbombo. Mbombo, simama tuongee kidogo. Simama kidogo. Alafu tutaongea na Dube. Mbombo na Dube kwa wakati mmoja. Dube na wewe. Haya. Mbombo, Akaminko anasema jezi ya gold ni jezi ambayo inatengeneza attention sana. Kwanza mniambie jezi gani imekuvutia zaidi? Ipi una hamu ya kuivaa mapema? Na wakikuona wapinzani waone wameona nini kutokana na jezi uliovaa?
Jezi zote ni jezi nzuri. Mi napenda golds kwa sababu inanifurahisha, ni jezi mzuri na whites pia. Whites ni mwangaza. Nishajua hii msimu huyu ni msimu wa kumwanga vitu mpaka vimwangike. Ni maziwa ile inaonekana kwenye whites kule.
Yatalambuliwa.
Italambuliwa kwa wote, ule atakutana na white mpaka alambule maziwa.
Dube, what comes to your mind when you see an Azam Football Club jersey, especially this edition? It is one of the rarest edition that we've ever had in the club, but finally we have it.
Yeah, I think like it's a nice jersey. If you look at it, it's nice. Judging that, previous season we've been having different colors. So I think this one, it's good.
For us, we are trying something new, and we just hope that this jersey, it brings too much success to the team and to everyone around Azam.
How fierce as a striker would you look in a gold jersey?
I can't really say, but all I can say is that the job is done in the ground. I can't talk much about that.
Thank you, Dube. Dube anasema yeye kwamba utaratibu uliotumika kwanza kuzindua ameenjoy jezi, ameziona ni kali, amependa, na nimejaribu kumuuliza kwamba ataonekana kuwa mtu tishio kiasi gani akiwa amevaa jezi ya gold. Anasema hayo yaache tusiyazungumze. Hii inanikumbusha methali ya kwamba kuna vitu vina thamani sana kiasi kwamba haviwezi kuwekewa bei. Ndio huyo aliyekaa hapa Prince Mpumelelo Dube. Failasufi Feisal Salum, kwa mara ya kwanza unakula uzi wa Azam Football Club. Na hakika watu wengi walikuwa wanataka kuona hapo, lakini pia kuna jezi yetu namba 9 Abdul Suleiman Sopu, tuna Ayub Ruben Lianga miongoni mwa top performers, lakini pia tuna head coach Dabo ambaye ni kiongozi mkuu wa technical bench yetu kwa upande wake, wote wakiwa wanashuhudia ili tukio hapo. Feisal, simama Watanzania wakuone kwanza. Fanya hivi tuone kwanza. Msuli upo? Halo, huku Chamazi. Haya. Hebu niambie Feisal, ni msimu wako wa kwanza utavaa jezi ya Azam Football Club. Pale umeona jezi za aina gani na zinakupa mzuka kiasi gani?
Oh, nimeona jezi nzuri tu, jezi nzuri. Lakini imenivutia zaidi ya gold.
Wallahi lazim.
Wallahi lazim.
Ile ya gold ile mfano ikichorwa maana sita yake itakuwa nyeusi na noga ile.
Itakuwa vizuri zaidi.
Shilingi 6 watu hapalaliki.
Hapalaliki kweli.
Haya. Umemsikia Failasufi akizungumza. Sopu atakuwa mtu wangu wa mwisho. Abdul Suleiman Sopu. Sopu, jezi namba 9 ya Azam Football Club. Jezi hii nyeupe, blue na ya gold. Tunamuomba Mungu sana tuvae jezi ya gold Mkwakwani tarehe 9. Kwa sababu kuna jezi tulitesti kwenye fainali ikashindikana. Unahisi tukila uzi wa gold Mkwakwani inawezekana? Hiyo jezi umeionaje hiyo?
Ya, mimi nafikiri gold itakuwa nzuri zaidi kwa sababu hata mimi upande wangu ni rangi ambayo ni rangi ambayo imenivutia.
unajificha Watanzania
Kwa hiyo nafikiri tukitumia jezi itakuwa ni nzuri zaidi.
Jezi ya gold ndio imekuvutia zaidi.
Yeah.
Haya. Nakushukuru Bwana Sopu. Kutoka hapa Sousse Tunisia, hii ni kambi ya Azam Football Club kwenye hoteli ya El Morad, ikiwa ni siku yetu miongoni mwa siku ambazo tunazitumia hapa kwa ajili ya maandalizi ya msimu ujao Mohamed, na kama ambavyo umewasikia wakizungumza wachezaji wetu Feisal Salum na wengine pamoja na kocha ametoa baraka zake zote. Jezi ni kali, tunatoa wito, tunaomba watupishe sokoni kwa sababu jezi kweli zimeingia. Baadaye inafuata makala ya jezi hizi kutoka kwa mkuu wa idara yetu ya habari zaka za kazi. Mimi ni Hashim Ibwe wa Azam Football Club.
Asante sana Hashim Ibwe, na mimi nimebadilika sasa kama unavyoniona. Hiyo jezi ambayo wachezaji wengi wa Azam FC wakiwa wanatamani kuivaa, mimi tayari nimekwisha itinga hapa na unaniona vile ambavyo nimependeza. Na jezi hizi. Salamu kwa wote, na niwaambie tu kuwa jezi zipo huku zinawasubiri, na sisi mashabiki wenu tupo huku tunawasubiri mkivaa jezi mkipige na kwenye picha, alafu mambo ya bulbul au vipi?
Yeah.
Na kuna vitu vingi ambavyo pia vimeongezeka. Tunga, wasaa wako. Tuambie hivi vyote vilivyoongezeka hapa.
Kama alivyosema msemaji wetu Hashim Ibwe, watupishe, ndio maana tumeamua kufika bara la Afrika. Kwa kweli sisi tunaendana na slogan yetu, kwa sababu slogan yetu ni timu bora bidhaa bora. Ni watu ambao tunawekeza katika professional way ili kuhakikisha kwamba klabu ya Azam FC inaweza kukua. Nadhani nimeona miaka karibuni tumeongeza soko la ushindani la jezi. Ukiangalia hapa utaona bwana huyu ndiye modo wetu ambaye Chamak, ambaye tunashirikiana zaidi ya miaka 3. Hii ni polo t-shirt yetu ambayo itakuwa wapiganaji wetu watakuwa wanavaa, na pia kwenye jezi letu la klabu ya Azam FC ambao liko pale Chamazi Complex na Kariakoo zitakuwa zinapatikana. Muda huu la launch ikiisha, jezi za klabu ya Azam FC zitaanza kuuzwa rasmi kabisa. Na ukiangalia wana full tracksuit kabisa, hii ni full tracksuit kuanzia chini mpaka juu ambayo ina ubora wa kimataifa. Ukifua haichujuki, ukichujuka hiyo itakuwa sio ya kwetu. Na ukiangalia nyuma, Ukiangalia nyuma huku pia kuna simple t-shirt kwa wale ambao wanapenda simple t-shirt, ni hapa yenye uwango bora kabisa.
Tunga tunde kwa haraka kidogo.
Na ukiona hii hapa ni short pants.
Kwa mimi naenda NBC Marathon
Yeah, iko vizuri kabisa. Lakini mbele hapa utaona kuna kofia.
Okay.
Kofia ambazo ziko katika ubora wa hali ya juu kabisa hapa, ambazo ziko katika kiwango cha kimataifa. Lakini pia tumewakumbuka wale watu wa mabegi. Mabegi yapo kabisa ya watoto na mabegi yapo ya wakubwa. Lengo ni kufanya slogan yetu ya timu bora bidhaa bora. Lakini cha kuongezea hapo, kwa maana tuna mawakala Tanzania nzima ambao kuanza sasa jezi zetu zitaanza kuuzwa kuanzia leo madukani kwetu, lakini pia na mikoani. Lakini kubwa zaidi nitumie fursa hii kuwaambia tu wale wafanyabiashara wachache wanaochakachua nembo ya klabu ya Azam FC. Sasa hivi tumejipanga kuhakikisha kwamba nembo haichezewi, kwa sababu ukichakachua nembo ya klabu inamaanisha unarudisha vilabu nyuma. Lakini waambie tu fans wa klabu na Watanzania, tumeleta vitu vilivyokuwa bora kabisa ambao vinaendana na thamani yao.
Mtoko wa Afrika.
Huu ni mtoko wa Afrika, ni mtoko ambao ukivaa kwa mtu yote vile anapendeza zaidi.
Mtoko wa Afrika umewafikia na nasikia pia waliokuwa Tunisia kule washapata oda za kutosha, ni kwamba Watunisi wenyewe wanautaka huu uzi, yani ni mtoko wa Afrika kikweli kweli.
Lakini samahani kidogo, samahani bwana ukatishe. Fans club ya Azam FC na watu wake. Kwa hiyo kuna watu wako nje kule wanasubiri, walitaka kuingia ndani, lakini nimekuja na watu wachache. Ningeomba kidogo pia fans, kwa sababu wameniongoza kulinda begi kutoka huko tulipotoka mpaka hapa ili waone Fans wa klabu ya Azam FC.
kwa haraka sana, kwa sababu tuko nje ya muda. Kwa haraka sana.
Bwana, karibuni bwana.
Asante bwana.
Karibuni sana bwana.
Asante bwana.
Hawa ni familia inakuwa. Familia inakuwa kwa maana ni fans wa klabu ya Azam FC. Na hapa uzuri ni watu ambao wametoka mikoa tofauti. Kuna watu wametoka Bukoba, kuna watu wametoka Singida, kuna watu wametoka Dodoma. Lengo tu ni kuhakikisha kwamba wanashuhudia uzinduzi wetu. Kwa hiyo familia inakuwa, tuwaambie tu kwamba msimu huu tumekuja kivingine, vitu vilivyokuwa bora na stoku iko ya kutosha kabisa ya kukizi msimu ujao.
Sawa sawa, tungetamani kuwasikia na nyinyi mmezionaje jezi hizi, lakini tuko nje ya muda. Huyu ni miongoni mwa fans maarufu kabisa. Unaweza huyu kashavaa
Bosi mchezaji huyu kashavaa kabisa.
Umependeza sana. Na uzi wako mpya.
Yes.
Umetisha koti lako leo hujalivaa lile. Ili uzi uonekane.
Nitavaa, nimetaka watu waone uzi bora zaidi, jezi bora zaidi Afrika mzima. Kwa hiyo hii ndio jezi bora zaidi, kwa hiyo nimetaka watu waone, washuhudie jezi iliyokuwa bora zaidi kuliko jezi zote.
Okay.
Yes.
Tunashukuru sana, lakini hii ndiyo jezi ama mtoko wa Afrika ambao tumekuletea hii leo kupitia Alasiri Lounge, na utaipata jezi hii kupitia mawakala wote wa Azam FC Tanzania nzima. Kwa pamoja tunasema timu bora,
bidhaa bora, mtoko wa Afrika.
Mtoko wa Afrika. Bye bye. Tukutane kesho ndani ya Alasiri panapo majaliwa.
Azam TV, burudani kwa wote.